Na ni afueni kwa familia ya Kepha Nyachogo katika kijiji cha Gesurura, kaunti ya Nyamira baada ya mahakama kuwapa ruhusa ya kumzika jamaa yao aliyekuwa amekaa mochari kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Na mtazamaji, maiti ya Nyachogo ilihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii kwa mwaka mmoja na miezi miwili kufuatia mzozo wa ardhi.
Iliyolazimu wanakijiji kuzika mwili wake kwa haraka baada ya mahakama kutoa idhini hiyo. Wanazozania ardhi hiyo wasiwe na muda wa kukata rufaa.
Na Nyachogo aliyekuwa na miaka 35 alikuwa ameajiriwa na serikali ya kaunti ya Nyamira kabla ya kifo chake.
Tumepata uamuzi na Kepha ameletwa na amepata kuzikwa.
Uamuzi ya koti yenye iliamua ilikuwa ni wa kweli, ilifuata hata ingawa imeenda kwa muda mrefu. Menye iliamua, hata mimi nimeridhika, hata mimi nashukuru mahakama ya nchi yetu ya Kenya inafanyia ukweli. Si kukuwa na pesa, mwenye alikuwa amesimamisha mwili alikuwa na pesa, lakini haki ilifanyika.
Hii kesi imeenda kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 2, lakini kwa sababu tunaamini Mungu, haki ilitendeka ambapo usaidizi ulikosa, hiyo kesi ikatupiliwa, tukapewa ruhusa ya kuja kuzika mwili vile tumefanya, hii imefanyika hivi leo. Kwa hivyo amekuwa ni mtu wa kutesa familia, umeona ni suni sana, tumesika bila hata watoto wake kuwa hapo, bila hata kuangalia mwili ya watoto wamuone, lakini tunasema yote tunaachia Mungu.
Na mbali na mtazamaji.